Amen. Amen. In Jesus' mighty name. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Oh yes, it's a wonderful morning. It's a wonderful morning. We thank the Lord. We thank the Lord. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mwanzo 49 kuanzia mstari wa kwanza ya kwamba Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. My brother, my sister, ndugu yangu, rafiki yangu, najua mwaka umefika katika kilele na mwaka unaenda kuisha, na watu wana matarajio mengi, watu wako na maono kuhusu mwaka unaokuja 2022. Watu wako na malengo, wako na vision, watu wako na mission, watu wako na mipangilio kuhusu mwaka utakaokuja, inaitwa ndoto. Watu wako na ndoto ya kwamba itakuwa sawa, ya kwamba mwaka unaokuja nitafanikiwa, mwaka unaokuja nitaendelea, mwaka unaokuja mambo hayatakuwa kama mwaka huu, ya kwamba lazima niwe nimepiga hatua katika maisha yangu. Kuna watu wako na ndoto, kuna watu wako na maono. Maandiko inasema ya kwamba Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Huyu ni mwanadamu. Yakobo ni mwanadamu, anataka kuongea na watoto wake, lakini katika ajenda ambayo Yakobo anataka kuwaelezea ni mambo au matukio ambayo yatawapata ama yataambatana na maisha yao siku za mwisho, siku zinazokuja. Ni mtu anaongea kuhusu mambo yatakayokuja kufanyika. Mwanadamu ana uwezo wa kuzama katika visima vya rohoni, akaenda katika ulimwengu wa rohoni na akaanza kujua, akapata information ya nini kitakachokuja kufanyika siku zinazokuja. Yakobo hakuwa mtu wa kawaida. Nataka uelewe ya kwamba watoto wa Abraham sio watoto wa kawaida, sio kizazi cha kawaida. Watoto wa Abraham ni watoto tofauti. Maandiko inasema ya kwamba katika Mwanzo 17 mlango wa 4 Mungu anaongea na mtumishi wake ya kwamba mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litaitwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako. Kwa hivyo wafalme watatoka kutoka kwa matumbo ya Abraham, ama katika kwa uzao wa Ibrahim watakuwa wanazaliwa wafalme. Mungu anasema na wafalme watatoka kwako. Mungu akambariki Abraham. Abraham akawa na watoto. Abraham akawa na Isaka. Baada ya Isaka tunapata ya kwamba Isaka alikuwa na akili ambayo si ya kawaida. Isaka alikuwa na information ambayo alikuwa anaufahamu wakati kulikuwa na kiangazi, wakati kila kitu kilikuwa kinaangamia, wakati kila kitu kilikuwa kinakufa, wakati hakuna nyasi, mifugo inaangamia. Isaka akaingia shambani, Isaka akapanda, Isaka akavuna maradufu. Labda tunashangaa Isaka alipanda vipi wakati wa kiangazi akavuna? Ni siri ambayo imefichika, na siri ya Mungu iko na wale ambao wanamjua, wanaompenda, ambao wanamfahamu. Wale wamjuao Mungu watatenda mambo makubwa. Nisikilize kwa makini. Yakobo anawaita wanawe, anasema kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Yakobo ana uwezo wa kujua nini kitakachokuja kutendeka siku za mwisho. Kwa hiyo Yakobo ni nabii. Yakobo alikuwa ni nabii wa Mungu.
Yakobo alikuwa na uwezo wa kujua matukio ambayo yatatendeka siku za mwisho. Maandiko inasema hivi, tuweze kuelewa ya kwamba huyu Yakobo hakuwa mtu wa kawaida. Yakobo katika Mwanzo mlango wa 32 kuanzia mstari wa kwanza, Yakobo anasema mambo ya kushangaza. Yakobo akashika njia yake na malaika wa Mungu wakakutana naye. Yakobo anashika njia yake, alafu tunaambiwa malaika wa Mungu wakakutana naye. Malaika wa Mungu wanakutana na Yakobo. Malaika, viumbe wa rohoni, viumbe wanaohudumu katika kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu, wanaohudumu mbinguni, wahuduma wa mbinguni, wanakutana na Yakobo. Wanakutana na Yakobo. Ni malaika, sio watu. Maandiko yanasema Yakobo akashika njia yake na malaika wa Mungu wakakutana naye. Malaika wa Mungu wakakutana naye. Jamaa akakutana na malaika. Hatuambiwi zaidi kuhusu hapo, kwa sababu kuna vitu ambavyo vilitendeka, walikutana. Alafu baadaye unapata kwamba Yakobo naye sasa anaanza kupigana na malaika. Hapo anabadilishwa jina, anaitwa Israeli. Mwanadamu ana uwezo wa kujua matukio yanayokuja katika maisha yake kupitia njia tofauti tofauti. Njia ya kwanza ambayo siku ya leo ningependa kuangazia zaidi ni kitu kinaitwa ndoto. Ndoto ni kitu kinaitwa ndoto, maana watu wanapolala wanaota ndoto. Wanadamu, asilimia kubwa ya wanadamu wanaota ndoto, wana maono, wanataka kujua kesho yao itakuwa vipi, wanataka kujua maisha yao yatakuwa vipi ya mbeleni. Watu wanaota ndoto na ndoto zina tafsiri zake. Ndoto ni nini basi? Ndoto ni nini? Tunataka kuelewa ndoto. Ndoto ni nini? Ndoto ni kitu muhimu sana katika ulimwengu wa rohoni, ama ulimwengu wa rohoni, ama katika maisha ya mwanadamu. Ndoto, tunapokuwa tumelala, huwa miili yetu huwa imelala, lakini roho zetu huwa hazilali. Unanisikia? Hili somo la ndoto ni somo pana, ni somo pana na ni somo ambalo lina vipengele vingi ambavyo tunataka kwenda kuangazia ili tukaweze kujua kwa nini mwanadamu anaota ndoto, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, hii ndoto ambayo uliiota ina maana gani? Kwa sababu kuna watu waliota ndoto maisha yao yakabadilika. Waliota ndoto vitu katika maisha yao vikabadilika, mahusiano yakabomoka. Waliota ndoto kesho yake akafutwa kazi. Aliota ndoto alafu akapata ya kwamba ndugu yake amekufa, akasema niliota ndoto kama hii, lakini hakujua hiyo ndoto inamaanisha nini. Na leo tunakwenda kuzingatia mambo ya rohoni, vitu vya ndani, tukaweze kuelewa hii ndoto uliyoiota inamaanisha nini. Je, ni kitu gani kinachotendeka mpaka mimi nimeona matukio fulani? Na haya matukio nimeyaona, si ati kwamba nimeyaona nikiwa nimefungua macho, nimeyaona nikiwa nimelala, na siwezi kuelewa kwa nini nilikuwa hapo na vitu vikatendeka pale, na ukaona ndoa yako ikavunjika, ukashangaa bwanako akaondoka na mwingine, ukasema nimeota ndoto kama hiyo, bwanako alichukuliwa akaondolewa. Ndoto ni nini? Ndoto ni mtazamo wa rohoni. Ndoto ni mtu wako wa ndani amefungua macho anaona. Na ndio maana lazima nikuelezee mtu wa ndani ni nani, mwanadamu ni nani. Mwanadamu ameumbwa katika sura ya Mungu, kwa mfano wa Mungu. Mungu akamuumba mtu kutokana na mavumbi ya ardhi ama mavumbi ya nchi. Mwanadamu akaumbwa na Mungu kutokana na udongo. Alafu Mungu akapuliza pumzi ya uhai ndani ya ule udongo, ule udongo ukainuka, akawa mtu anayeishi. Kwa hivyo wewe mwenyewe asili yako, mtu wa kwanza, wewe ni udongo, uliumbwa kutokana na udongo. Mungu akapuliza pumzi ndani ya ule udongo, udongo ukaishi. Kwa hivyo wewe umetoka rohoni. Asili yako wewe mwanadamu ni kiumbe ambacho kimetoka rohoni. Mwanadamu ni kiumbe kilichotoka, kuna mahali umetoka. Si ati kwamba umezaliwa. Kuzaliwa ni njia yako wewe ya kuingia hapa duniani ili kwamba ukaweze kuishi katika mazingira haya ambayo yanaitwa duniani, lazima uzaliwe, lazima uingie, na sheria ya kuingia hapa duniani ni kuzaliwa. Watu hawatokei tu, wanazaliwa, wanaishi, wako. Na sasa unapata ya kwamba wewe umetoka rohoni, umetoka kwa Mungu. Wewe ni pumzi ya Mungu imepulizwa ndani yako. Kwa hivyo ndani yako wewe kuna pumzi. Pumzi yako unayoipumua sio, I'm not talking of oxygen. Naongea kuhusu uhai, kwa sababu oxygen is not that which makes somebody to live. Kuna kitu kinaitwa uhai. Uhai, pumzi ya uhai ikapulizwa ndani ya mwanadamu, mwanadamu akainuka. Nataka uelewe kitu kimoja, ile pumzi ya mwanadamu ambayo imepulizwa imetoka ndani ya Mungu. Ni pumzi. Wewe ukifanya inatoka wapi? Inatoka ndani. Kwa hivyo Mungu alitoa kitu kutoka ndani yake akakipuliza kikaingia kwa mwanadamu, mwanadamu akainuka akawa kama Mungu. Kwa hivyo mwanadamu ametoka ndani ya Mungu. You are a product of God. Wewe umetoka kwa Mungu, akapuliza pumzi ndani yako, ukaishi, ukawa. Sasa you existed because of the breath of God. The breath of God is the oxygen of God. It is the strength of God. It is the intellect, the DNA of God. Ile DNA ya Mungu ikapulizwa ndani yako, ukaishi, ukawa kama yeye. Mwanadamu ameumbwa kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu. Na sisi Wakristo wengi unapata kwamba hatuna ufahamu kuhusu sura ya Mungu inakaa vipi. Hatuna ufahamu kuhusu mfano wa Mungu unakaa vipi. Kwa sababu kama umeumbwa katika sura ya Mungu, katika mfano wa Mungu, basi kuna matukio fulani katika maisha yako ambayo hayapaswi kuwa. Kwa nini wewe ni mgonjwa? Kwa nini wewe uko na kansa? Kwa nini wewe uko na HIV? Kwa nini wewe uko na magonjwa yasiyoeleweka? Kuna vitu vinamea katika upande wako wa kulia wa mwili wako, unashindwa kuelewa ni nini kinachofanyika. Wewe ulikuwa mzima, lakini ulipolala ukaamka asubuhi ukapata kuna mgongo mahali ni kama umevunjika, unashindwa kutembea. Wewe ulilala, ulipoamka ukashangaa jicho lako likaanza kufura, na kuanzia hiyo siku jicho lako limekuwa likikua kila wakati. Wewe ulilala, ulipoamka ukashangaa uko na kidonda ambacho kinaanza kwa mguu na mpaka sasa hivi hakijapona. Wewe ulilala, ulipoamka ukaona kuna matukio fulani ambayo hayapo sawa katika tumbo lako la uzazi, wakasema ya kwamba hauwezi kuzaa tena. Lakini ndoto unazoziota ni kwamba unaota kuna mtu anakuja na kuambia nipatie mtoto, wewe unapatiana, nipatie mtoto, wewe unapatiana. Unaota ndoto na haujui ni kitu gani kinachotendeka, haujui ni kitu gani kinachofanyika katika maisha yako. Wewe kila usiku unaota ndoto, wanakupatia nyama, unakula, unatafuna, unatafuna tu. Wewe kila siku unatafuna nyama, unashindwa, hizi nyama haziishi. Kila siku unatafuna nyama na haujui hizi nyama zimetoka wapi, na haujui kwa nini hauwezi kukataa uambie hao watu katika ndoto zako ya kwamba waachane na wewe, unashindwa. Ni kwa sababu hawa watu wana mamlaka fulani ambayo wakikuongelesha hauwezi kukataa. Uko katika ndoto lakini unadhulumiwa. Uko katika ndoto lakini unaibiwa. Uko katika ndoto lakini unanyanyaswa. Uko ndotoni lakini umefungwa. Uko ndotoni lakini unafinyiliwa. Uko kwa ndoto lakini unazama. Uko kwa ndoto lakini unajiona uko baharini, unaogelea na unazama. Uko kwa ndoto unaona boti linazama. Uko kwa ndoto unaona unateketea, unashindwa. Nini kinachofanyika na kwa nini ninaota ndoto nafukuzwa na manyoka? Wewe hauelewi, hauelewi, haujui ni nini kinachofanyika. Na ndio maana siku ya leo nataka nikufunulie zaidi kuhusu mambo yanayohusu ndoto. Ndoto ni kitu cha muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Ndoto kimekuwa ndio chanzo kikubwa cha watu kutengana katika ndoa. Ni ndoto. Unamuota bwanako yuko na mke mwingine, unaota bwanako yuko na mwanamke mwingine, unaota bwanako ya kwamba anamleta mwanamke mwingine kwa nyumba. Umepandiwa vitu rohoni, hauelewi. Unamuota bwanako kwa njia mbaya, asubuhi unaanza kuwa na hasira na yeye, unamshuku, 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 alafu ndoa inavunjika. Mwingine naye anaota ndoto Kuna mwanamume anakuja kulala na wewe usiku na unajua kabisa. Alafu ukiamka asubuhi, bwanako anakuangalia, hataki hata kulala karibu na wewe. Bwanako anakuangalia, anakuogopa, anakushuku, anajua huyu mwanamke lazima kuna mtu analala na yeye. Na hiyo ndoto wewe umeificha, umeificha kwa sababu hautaki kumwambia mume wako, hutaki kumwambia kwamba mimi ninaota ndoto ya kwamba kuna mwanamume anakuja kulala na mimi. Na inapaswa uongee na bwanako, nenda na yeye kwa mtumishi wa Mungu, atakuombea na huyo mapepo yataondoka na huo uchawi utaondoka. Nataka uelewe jinsi gani ambavyo mwanadamu anapigwa karata na mashetani, vile mwanadamu anachezewa akili na mashetani, mapepo, wachawi, wachawi, na tutawakamata, tutavunja ufalme wao, tutaubomoa. Hakuna mchawi atasimama tena katika jina la Yesu. Sambaratisha, waanguke, wabomoke. Hakuna kitu watakachokijenga kitasimama, na hakuna kula nyama za watu tena. Nimekataa na maisha ya wao katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Yes, nisikilize kwa makini. Ndoto inakuja kwa sababu ya shughuli nyingi pia. Ndoto ni mlango wa roho ya Mungu au ya shetani kuingia kwa mtu ambaye anaota. Ndoto ni mlango, ni mlango. Wachawi wanaweza kuingia katika maisha yako kupitia ndoto. Majini wanaweza kutumwa katika maisha yako wakaingia kupitia ndoto. Hasara inaweza kutumwa ikaingia kupitia ndoto. Kwa hivyo ndoto ni mlango, ni mlango ambao kunaweza kupita vitu kutoka kwa Mungu au kutoka kwa shetani. Ndoto ni mlango wa kupitia vitu. Ndoto ni tundu la kuchungulia katika ulimwengu wa rohoni, ukaweze kujua haswa ni nini kinachotendeka. Ni ndoto. Mungu anasema ya kwamba ninapotaka kuongea na watumishi wangu, ninaongea na wao kupitia ndoto na kupitia maono. Kwa hivyo ndoto ni njia ya Mungu kuongea na watu wake. Ndoto ina tafsiri yake na ndoto ina maana nyingi. Kwa hiyo nataka uelewe ndoto pia ni moja ya njia rahisi ambayo Mungu anatumia kuwasiliana na wanadamu. Zamani Mungu alikuwa akiongea na watu kupitia manabii, lakini siku hizi Mungu anasema nasi kupitia Yesu Kristo. Ndoto ilikuwa ni njia ya Mungu kuongea na watu wake. Ndoto, njia ya Mungu kusema na watu wake. Na tumesema ndoto pia ni mlango wa kupitia vitu. Ndoto ni njia ya mawasiliano ya rohoni. Ndoto, katika ndoto kuna vitu vingi vinafanyika katika ndoto. Kitu cha kwanza, kuna biashara zinafanyika ndotoni. Wewe umeota ndoto, lakini kuna watu wametoka katika miili yao, wameizama katika ulimwengu wa rohoni, wanaanza kuwasiliana na ulimwengu wa rohoni. Wacha nikwambie kitu kimoja. Kuna watu ambao ikifika usiku wanakuwaga more vigorous na wanakuwaga na more strength zaidi hata kuliko wakati wa mchana. Wanaitwa nocturnals. Lakini siongei kuhusu hao. Naongea na watu ambao ikifika usiku, nyinyi, wewe ukilala, yeye pia amelala, ana uwezo wa kutoka kwa mwili wake, ana uwezo na mamlaka juu ya mwili wake, akatoka na akaenda katika maisha ya mtu na akaleta mabadiliko katika maisha yake. Mwanadamu amepewa capacity za hali ya juu. Katika ulimwengu wa rohoni, mwanadamu ni kiumbe wa muhimu sana. Na viumbe vingi katika ulimwengu wa rohoni vinataka mawasiliano na mwanadamu, vinataka kuweka mawasiliano na mikataba na wanadamu. Ni viumbe wa rohoni. Malaika wanakuja na ujumbe ya kwamba huyu mtoto ataitwa Yohana na huyu mtoto atakuwa wa namna hii na hii na hii. Yohana anazaliwa, anaenda kuishi jangwani. Mtu wa watu anakula nzige, mtu wa watu anakula asali, anaishi msituni.
Nguo anazozivaa Yohana sio sawa na nguo za watu wengine, kwa sababu yeye ametoka rohoni, amekuja duniani na ajenda ambayo ni ajenda ya rohoni, akili yake ni ya rohoni. Kwa hivyo mavazi na mambo ya duniani haviwezi kumtingisha kabisa Elijah ama Yohana Mbatizaji. Kwa sababu gani? Hawa ni viumbe, ni wanadamu, lakini wametumwa kutoka rohoni. Sasa mwanadamu anapolala anaanza kuingia katika ulimwengu wa rohoni, anaanza kuona sasa. Ndio inaitwa ndoto, inaitwa ndoto, inaitwa ndoto. Ni kwamba wewe sasa umetoka kutoka kwa ulimwengu wa kawaida, umeingia katika ulimwengu wa rohoni, unaanza kuona, alafu unaanza kuona vituko sasa, unaanza kuona mambo ya kutisha, unaanza kumuona yule nyanyako ambaye alikufa miaka 2, anakuambia njoo, njoo huku, njoo tule nyama, na unaenda na unakula nyama na yeye. Unaota unafukuzwa na watu ambao walikufa zamani, wanakufukuza wewe na hujui kwa nini wanakufukuza. Unashindwa kuelewa hii ni ndoto ama ni kweli, kwa sababu ulipoamka asubuhi ulikuwa na jasho, ulipoamka asubuhi ulikuwa umechoka, ulikuwa umekimbia. Unajua wazi kabisa, mimi nilikuwa nakimbia, nilikuwa nakimbia, unajua, na umenyamaza hapo, umenyamaza. Niko hapa kwa sababu ya maisha yako, niweze kukueleza siku ya leo ya kwamba ukombozi uko katika Kristo, na chochote kile ambacho kimepangwa na kupandwa katika ulimwengu wa rohoni ili kwamba kunasa maisha yako, tunakwenda kukisambaratisha, tunakwenda kukibomoa. Kuta ambazo wamekujengea wewe zitabomoka kwa jina la Yesu. Kuna watu wanaitwa wachawi. Wachawi wako na akili za rohoni. Kitu ambacho mchawi amekuzidi nacho, ambacho wewe amekushinda nacho, mchawi ako na information fulani ya kwamba kuna kitu akifanya wewe hautamuweza. Anajua. Mchawi anajua sheria ambayo inaambatana na maagano na mikataba ambayo ameifanya na shetani, kwa sababu mchawi ni kuhani wa shetani. Mchawi ni mfanyikazi wa shetani. Mchawi ni mwakilishi wa kuzimu. Ukitaka kujua ya kwamba mahali kuna ambassador wa kuzimu, kuna mchawi pale, ama kuna mganga, huyo ni ambassador wa kuzimu. Amekuja kuleta sera za kuzimu katika maisha ya wanadamu. Alafu wewe ndio unapanga safari, unaenda kwa mganga. Wewe unapanga safari na kuku wako unamweka hapa, umejificha na gari yako, unaenda kumuona mganga, unamuita mganga kwa nyumba yako, anakuja anafanya ujinga kwa nyumba yako. Alafu sasa unapata kwamba mtoto wako anapoteza damu kila wakati, mtoto wako hana damu, watoto wako wanakonda, watoto wako wanaota ndoto chafu chafu. Mara kuna mtoto wako mmoja yule wa kike anaangukaga chini, anaanguka anazimia, anazimia, alafu anaamka baadaye. Mnamuuliza ulikuwa umeenda wapi? Jaribu kumuuliza alikuwa ameenda wapi? Alikuwa kwa mkutano anakula nyama. Matatizo ya mwanadamu mingi, matatizo mengi ya mwanadamu yametoka katika ulimwengu wa rohoni. Na ndio maana somo la ndoto ni somo muhimu sana. Ni somo ambalo linaangazia mwanadamu anavyo, mtazamo wa mwanadamu katika ulimwengu wa rohoni, mtazamo wa mwanadamu katika anga za rohoni. Somo la ndoto linatupatia ufahamu nini haswa kinachofanyika. Je, mwanadamu anaishi? Je, yuko peke yake? Mwanadamu hayuko peke yake. Mwanadamu anaishi na viumbe wa rohoni. They are coexisting in the same realm. Ndoto. Mungu anatumia watu walio na ndoto, watu walio na maono, watu ambao wako na mipangilio, ndio Mungu ambaye anawatumia. Usione ya kwamba Mungu anatumia mtu yoyote. No, hata shetani mwenyewe hatumii mtu yoyote. Sio kila mtu anatumiwa na shetani. Sio kila mtu. Shetani kuna specifications za watu ambao anawahitaji. Anawahitaji. Nebukadneza wakati aliinua wakati aliweka ile image yake, image Ile idol, watu wakisikia tarumbeta na sauti za mziki fulani, lazima watu wainame. Usipoinama unateketezwa. Nebukadneza alikuwa anajua anataka nini. Alichagua Shadrach, Meshach na Abednego, watoto ambao wametoka kwa ukoo fulani, watoto ambao wako na akili fulani, wako na information fulani, wametoka kutoka kwa uzao fulani. Shetani ni mjanja, hatumii tu watu hivi hivi, anatumia mtu ambaye anaweza kuleta influence kubwa. Ndio maana akimtumia yule mtu anaweza kuleta uharibifu mkubwa katika maisha ya watu. Na ndio maana kuna watu wengi ambao walipandishwa mamlaka wakiwa kwa ndoto. Aliota ndoto anafanya mkataba, akapewa makaratasi akasaini. Kesho yake alipoenda kazini, muda mfupi amepandishwa cheo, alafu akapandishwa cheo, alafu akapandishwa cheo. Saa hii wanakuambia umtoe mtoto wako wa kike, wanataka sadaka. Unashindwa kuelewa hawa watu wanawezaje kunifuata kwa ndoto. Kumbe utajiri wako wewe ulifanya mkataba katika ndoto. Ulikuwa kwa ndoto ukafanya mikataba na haukujua ya kwamba unaweka agreement na nani. Wewe uliona ni kana kwamba ni ndoto, na hapo ndipo maisha yako yakabadilika kabisa. Kuna matukio mengi yamefanyika katika maisha ya watu kwa sababu ya ndoto. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ndoto. Somo la ndoto ni somo pana, lakini nataka nihakikishe ya kwamba nimegusia kila eneo katika mambo ya ndoto, na nataka unitumie ujumbe, nataka unipigie simu uniambie umeota nini. Nataka unipigie simu uniambie ni nini ambacho unachokiota kwa ndoto, ni nini ambacho unaona wakati unalala. Usinyamaze, isiwe kwamba umenaswa kichawi, isiwe kwamba umenaswa na mashetani, isiwe kwamba ni nyota yako imechukuliwa, kwa sababu nyota zinaibwa katika ndoto. Wewe haujui ni nini kimefanyika. Kuna mtu anaota ndoto ya kwamba kuna watu wanakuja, wanakuchukua, wanakupeleka mahali fulani, na ukiamka asubuhi unaamka umechoka na haujui hapo mahali wanapokupeleka, wanakupeleka kuzimu. Na ndoto ambazo zimewafanya watu wengi wakapata shida na matatizo. Walilala usiku, walipoamka wako na shida ya kifua. Ulilala usiku, ulipoamka unapata mtoto. Ulikuwa mjamzito lakini sasa imeharibika. Ulilala usiku, ulipoamka ukashangaa landlord hakutaki tena, haujui ni nini. Kuna vitu hutendeka katika maisha ya mwanadamu wakati amelala. Maandiko inasema katika Mwanzo 37 mstari wa 5, Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Yusufu akaota ndoto, tunaambiwa akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Nataka uangalie tafadhali, twende polepole. Mwanzo 37 mstari wa 5 ni habari za kijana anaitwa Yusufu, mtoto wa Yakobo. Tunaambiwa huyu mtoto anaota ndoto. Mtoto akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, ndugu zangu, nimeota ndoto. Tukaambiwa ya kwamba nao wakazidi. Kwa hivyo tayari kulikuwa na uhasama ndani, tayari kulikuwa na uadui. Na alipoeleza ndoto yake Yusufu, hawa watu wakamchukia. Inatupatia sisi mawazo zaidi, tuende ndani tukaweze kuelewa ni nini haswa kinawafanya hawa watu wamchukie ndugu yao. Ni nini?